Yani kumewaka moto. This is the time ambapo tunashuhudia cheche za maneno. This is the time vile vile ambapo pia tunashuhudia pia ghasia za hapa na pale, hususan katika maeneo ya Kasipul pale vile, unajua, na this is the time vile vile pia ambapo tunashuhudia kwamba kazi zimewekwa kando, watu wameingia sasa katika campaign katika hizi by elections. Kasipul Kabondo ni mojawapo, vile vile pia Mbeere North pia ni mojawapo ambapo by elections zinafanyika pale vile, ambapo upande wa Mbeere North pale bila shaka ni battle between DP na UDA. Maanake upande wa DP pale vile Newton Karish ndio anapeperusha hiyo bendera, na upande wa UDA ni Leonard Wamuthende ndio anapeperusha hiyo bendera. Na tukienda upande wa Malava vile vile pia it is a battle between UDA na DAP Kenya. Upande wa Malava pale vile bila shaka ambaye anapeperusha katika UDA pale anaitwa David Ndakwa, na yule ambaye anapeperusha katika upande wa DAP Kenya pale vile anaitwa DAP Kenya pale vile anaitwa Seth Panyako. It is a battle. Wengi wanajiuliza ni kwa sababu gani kumekuwa na kinyang'anyiro kikubwa hivi, ni kana kwamba tumeingia katika uchaguzi mkuu wa 2027. Ni nini hiki? Je, ukishinda inamaanisha kitu gani? Na ukishindwa inamaanisha kitu gani, hususan katika maeneo ya Mbeere North vile vile pia na maeneo ya Malava na the same time upande wa Kasipul pale vile. In the studio kama kawaida nitakuwa naye Boni Mutegi. Boni Mutegi ni governance expert pale vile, tuweze kuchambua hususan maeneo ya Mbeere kuko namna gani. Alafu kupitia katika laini za simu, nitakuwa naungana naye pia Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula yeye ni Deputy Governor Kakamega County. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Ayub Savula yeye anampigia debe mgombea wa kiti hiki cha Malava kwa tikiti ya UDA. Cha kufurahisha zaidi ama kile ambacho cha kushangaza zaidi, Mheshimiwa Ayub Savula ni mtu wa DAP Kenya. Amevuka. My friend Mheshimiwa Ayub Savula ni kuvuka, amevuka ama ni kwa sababu gani? Matsi iko vipi? Tuanze naye Boni Mutegi ambao tayari, Bosco Mutegi pale ambao tayari yuko katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Bosco, karibu sana katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo.
Shukran sana, umeniita, nimekawia sana sijaja hapa, lakini nashukuru sana mwaliko wako leo kabisa.
Uko fiti? Mambo yako sawa?
Tunashukuru Mungu.
Umetoka leo Mbeere North ama umekuwa round?
Nimekuwa huko weekend na naenda leo huko.
Unaenda umekuwa weekend unaenda leo.
Ndio.
Kumewaka moto sana Mbeere North pale.
Ndio, lakini si sana.
Ehe.
Kinachoendelea ni kuwa kuna viongozi wamekuja pale kupigia wale viongozi wao wanaoitisha viti kwa campaign. Lakini nikwambie kwamba Mbeere North is a very unique constituency.
Okay.
Constituency ya Mbeere North ukiangalia miaka iliyopita, wale huwa hawachagui mtu, hawachagui vyama, huwa wanachagua mtu.
Ndio.
Kwa sababu pale kuna mambo ya clanism, kuna mambo pia ya vyama, ya kuangalia mtu kulingana na shida ambazo ziko pale Mbeere. Mbeere North ni mahali ambapo kuna shida ya maji, hakuna chakula. Cash crop ya watu wa Mbeere North ni masomo kwa sasa hivi. Kwa sababu ndio uliona huyu aliyekuwa mjumbe pale Ruku, wakati ameingia pale akajua hiyo ndio shida ya Mbeere, akaweza kuwa anapeana zile bursaries.
Ndio.
Akajua vijana wa Mbeere wasiposoma mambo yao kuisha. Ndio unaona sasa hao upande mmoja wa upinzani kunaye ule Karish na upande mwingine kunaye huyu wa Muthende.
Omodhani.
Lakini pia kuna candidate mwingine anaitwa Duncan Mboye wa chama cha kazi, huyo wa Moses Kuria. Kuonekana na vile mambo ilivyo kwa sasa, it's neck to neck. Lakini huyu candidate wa serikali wa Muthende amekuwa akiongoza most of the ratings kwa muda uliopita.
Okay.
Kwa sababu inaonekana kulingana na kutoka sasa hivi mpaka uchaguzi ufike, ndio maoni yangu sawa.
Kulingana na maoni yako.
Lakini unajua mimi niko ground, mimi nimekuwa ground, kwa hiyo nakupa yale mambo ambayo nimeshuhudia pale.
Okay.
Behavior vile our principals watakuwa na behavior yao kutoka sasa hivi mpaka siku ya uchaguzi itaweza kupeana mwelekeo nani atakayeshinda ule uchaguzi.
Who are you supporting, Bosco?
Mimi sita support mtu yoyote sababu pale
Are you sure you're not supporting anybody?
unataka tuseme na wewe unajua na support nani? Kwa hivyo mimi si support mtu yoyote.
All right.
Mimi nimekuwa nikipigania haki za watu wa Embu, watu wa Kenya, na naongea ukweli mambo yalivyo.
All right.
Hakuna haja nije nidanganye kuwa candidate wa chama fulani ndiye anashinda na si ana umaarufu.
Kwa hivyo kulingana na Bosco kwa hivi sasa unasema kwamba ambayo yuko mbele mbele ni Wamuthende.
Wamuthende ako mbele na imekuwa kwa muda mrefu kwa sasa hivi.
Yes.
Na jambo moja ambalo limekuwa linafanya awe mbele ni kuwa watu wa Mbeere wana shida nyingi sana. Serikali imekuja pale, hata kama ni by elections, maendeleo yamekuja. Mtu kama JB Muturi miaka mingi amekuwa katika uongozi. Lami sasa hivi ndio inapita kwa mlango wake, gate ndio anatengeneza lami. Amekuwa pale miaka mingi. Shida ya maji pale Mbeere North imekuwa kwa muda mrefu. Wale viongozi Lenny Kivuti na JB hawajaweza kusuluhisha yale maneno.
Kwa hivyo according to Bosco ni kwamba Wamuthende ndio yuko mbele mbele kwa sababu wakazi wa Mbeere North ndio wanamtaka.
Ndio.
According to you. Maybe.
Kuna watu wanaopenda, kuna wale wanapenda Karish, kuna wengine wanapenda Muthende.
Okay.
Lakini kwa muonekano wangu na vile nimekuwa nikiona ratings zikienda, Muthende amekuwa mbele. Nilikuwa nakueleza, na acha nikueleze hivi. Tuliona wakati weekend, wakati viongozi walipokuja, watu wa Mbeere North wanakasirishwa na jambo moja. Wakati tunaona viongozi wamekuja kutukana wale viongozi walio pale mashinani. Alafu ukiona jambo lingine, hawa viongozi wanaopigania kwa upande wa upinzani wamesahau kukampenia candidate wao, wanapigania kiti cha Lenny Kivuti cha governor. Hata candidate mwenyewe akipewa sera aongee, badala auze sera zake, yeye anauza sera za Lenny Kivuti za 2027 za governor. Sasa tuko na by election ya governor ama ya mjumbe.
Okay.
Hilo ndio shida ambayo imekuwa labda hao wa upinzani wakiachwa nyuma.
Mimi najiuliza swali kulingana nawe, maanake nakwenda kulingana na maneno yako na maswali yangu yanatokana kutokana na maneno yako.
Ndio. Ndio kabisa.
Ukisema kwamba Wamuthende yuko pale mbele, maybe mtu atajiuliza okay, kama yuko pale mbele na ni chaguo la wakazi kutoka upande wa Mbeere North pale vile, mbona kila kitu ni kana kwamba kimesimama hata katika serikali pale vile?
Ndio. Ndio. Ndio.
Deputy President yuko ground.
Ndio.
Ukija kumwangalia Mheshimiwa Ruku mwenyewe pia yuko ground.
Yuko ground.
Ukija kumwangalia pia Cecily Mbarire pia ambaye ni gavana pia yuko ground.
Mbarire yuko ground. Ndio.
Ukija kuangalia pia viongozi wengineo pia katika serikali pia wako ground.
Ndio.
Ni nini hiki?
Unajua the same thing, hata watu wote wa upinzani wale viongozi wanapigania urais wamehamia pale wote.
What is this?
Tuko na Gachagua, tuko na Kalonzo, tuko na Matiang'i, tuko na Martha Karua, na wote na kina JB wamehamia pale.
Ndio. Ndio.
Lakini cha kuhuzunisha na kukasirisha watu pale Mbeere North, kulingana na wakati nilipokuwa pale weekend, hawa viongozi JB Muturi na Lenny Kivuti badala waende kukampenia candidate wao, wanakuja pale kwa kulingana na watu na vile walivyoona, wanakuja kwa siasa wakiwa walevi. Sasa badala waongee kuhusu candidate wao, hata wakati candidate wao anaongea anamwambia wewe nyamaza, muda umekwisha. Bibi harusi unamwambia nyamaze, asidance kwa harusi yake. Harusi ata celebrate siku gani? So na tena nimekwambia vizuri, huyu Karish amekuwa akikampenia Lenny Kivuti kiti cha governor. Jambo la pili, watu wamekasirishwa na viongozi kuja kutukana watu wa Mbeere pale mashinani, kuambia oh, Ruku atakuja, atafanya, atamekasirisha watu, ati atawafanyia mambo mabaya. Sasa na hao viongozi wamekuwa kwa viti kama Lenny Kivuti na JB Muturi hawakuleta maendeleo. So watu wa Mbeere hawana shida na kuona maendeleo wanao, hata kama ni by election inawaletea maendeleo kidogo. Barabara zimekuwa zikitengenezwa, zimekuwa zikiletewa maji, wanasema pipe zimewekwa na hazijaletwa maji. Wao walileta siku gani? So watu pale mashinani hawana shida na kuona haya. Wanasema pesa zinamwagwa. Pesa zinamwagwa katika kusaidia bursaries, pesa zinamwagwa. Wakati kama tumeona weekendi hao watu wa upinzani wakiwa na mkutano mmoja, wakimaliza mkutano hawa watu wa serikali ama wa UDA wanawafuata katika mkutano mwingine, huo huo tu mkutano, wakati wameenda hao wengine wanarudi katika ule mkutano. Mbona wapigwi na mawe? Mbona wafukuzwi? Sababu watu wa Mbeere ni werevu. Watu wa Mbeere walishajua shida zao zitatatuliwa katika serikali. Hawa viongozi wote waliopanga laini pale, JB Muturi, Mithika Linturi, Gachagua, hawa ni viongozi wanakona shida zao personal na Ruto, na walifukuzwa katika serikali. Hilo ndio shida yao, hawana lingine.
Bosco, nakuuliza tena kwa mara nyingine tena, are you supporting Wamuthende?
Mimi si support Muthende, nakwambia tu kweli ground vile iko.
Because ni kusikia vile unavyoongea ni kana kwamba maybe support yako na weight yako iko katika Wamuthende.
Mimi sina mtu na support, nakwambia tu kweli kulingana na ground.
So you're supporting nobody. Hivi vita unaona maybe vitamalizika namna gani? Vita vya Mbeere North vitaisha namna gani?
Vita vya Mbeere North ni very simple. Watu wa Mbeere North wachague kiongozi aliyesoma. Mkichagua mtu mtumbuizaji, watu wataenda kuwatumbuiza bunge.
Okay.
Na ukichagua Muthende, Muthende is a first class honors degree Chiromo University, biochemistry.
Okay.
Kijana ambaye ni mpole, anaelewa maneno, amekuwa akipania kiti cha gavana pale Embu wakati uliopita. Sasa haya maneno ya kuambiwa na wale, wacha nikwambie jambo lingine. Shida moja hao viongozi wanaofanya campaign pale wa upinzani hawana sera, hawaambii watu watawafanyia maji ama serikali imefanya vibaya watawafanyia nini. Jambo ni one term, tutafukuza Ruto, tutafukuza Karinda. Sasa kufukuza Ruto na kufukuza Karinda, hiyo ni sera.
Hivi ni wangapi ambao unajua kwamba wako katika bunge la kitaifa pale vile na wamesoma vile ambavyo wanavyosema kwamba wamesoma na hakuna chochote wamefanya kwao kwao manyumbani?
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Na ni wangapi ambao unajua kwamba hawana hicho kisomo na wamefanya maendeleo kwao nyumbani? Kwa hivyo does it mean kwamba maendeleo yataletwa na ule mtu ambaye amesoma?
Nikuulize, nikupe mfano. Embu watu wa Mbeere wamechangamka na wameelewa, hawawezi rudia zile kosa. Embu kwa sasa hivi watu wa Embu wako na aibu kubwa sana. Wako na seneta walipeleka bunge ambaye hata hawezi hesabu vidole zake kueleza ni ngapi. Jina lake kueleza ni shida. Kuna tofauti ya kusoma. There's a difference between reading and comprehending. Sheria haifanywi na mtu ambaye haelewi anasoma nini. So ndio umeona tumekuwa na shida pale bunge kama unavyosema. Viongozi tumepeleka bunge, lakini kwao mswada ukija wanapelekwa kwa choo, wanapewa 10,000 10,000. Hapo ndio shida tulio nayo. Shida tulio nayo kama watu wa Kenya ni kuchagua viongozi based on ni mweupe, ni mweusi, anaimba vizuri, anachekesha watu vizuri. Ukichagua mchekeshaji ama mwimbaji, kama ni mchekeshaji, expect comedy bunge.
Kwa hivyo wewe kwa ufupi uko na problem na Newton Karish, manake yeye alikuwa ni mwimbaji.
Sina
You have a problem with that.
shida na ule wa Ndendeman.
Unaona, kwa sababu yeye alikuwa ni mwimbaji hawezi kuleta maendeleo katika Mbeere North.
Jiulize swali. Yeye kwa sasa hivi nimekupea mfano nikakwambia badala aweze kueleza watu wa Mbeere North nitaleta yeye anasema atacancel bursary, jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye asemi maendeleo yake atakayoleta ni gani. Yeye anavyosema ni tutoe gavana. Ukimsikiza vizuri, tutoe Cecily Mbarire gavana, tutoe William Ruto one term, fire si fire. So yeye tofauti yake sasa na Muthende na hao wengine, hao wanakuja kueleza tulikuwa na Ruku akiwa akipeana bursaries. Sasa mimi nikiingia nitaendelea kupeana hizi bursaries, nitapeana kwa njia hii. Shida yetu ya maji hapa Mbeere tulio nayo, mimi nikija nitaingia nitengeneze dam, nitengeneze water harvesting na mambo kama yale. Kama wewe unafanya campaign, na watu wawe makini sana. Ukifanyiwa campaign ukiwa raia na kuwhip emotions kwamba wewe sisi tunataka tutoe fulani, sisi tunataka one term. Sasa hilo inasaidia nini? Na sisemi Mbeere North peke yake, nataka kueleza Kenya mzima ni watu vizuri, watu waelewe.
Is the by-election of Mbeere right now, is it about development ama is about who is the king?
Yes.
Ni nani kusema katika mlima? Ni nani ambayo ni bora zaidi katika mlima? Is it about development ama ni about ubabe? Ni nani ambao ni kusema katika mlima?
Wacha nikueleze. Umeuliza swali nzuri sana.
Ndio.
Mbeere North inaweza kuwa haitaeleza vizuri kuhusu matokeo ya 2027 ya mlima, lakini itaoneshana mwelekeo, sababu ukiangalia wale viongozi wote ambao interest ambazo ziko pale, tukiangalia upande wa upinzani, Gachagua na Kindiki wamekuwa wakipeana ubabe, nani mwenye mlima, nani deputy mwenye makali. Lakini ukiangalia pia upande wa serikali, everyone has everything to lose. Ukiangalia rais, ukiangalia Kindiki, ukiangalia Ruku, ukiangalia governor. So naweza sema kwamba kinachopiganiwa ndio nakujibu, kinachopiganiwa pale Mbeere North kwa urahisi ni kuwa ni ubabe, jambo la kwanza,
Ni maendeleo ama ni ubabe? Ubabe kati ya nani na nani?
kati ya upinzani na serikali.
Okay.
Tusije tukajificha pale ati tuseme hatujui. Ni kati ya serikali na upinzani.
Okay.
Na anayefaidika katika hii ubabe anaonekana ni mpiga kura wa Mbeere North.
Okay.
Kwa sababu ya hii by elections wamefanyiwa kwa wakati huu mfupi huyu Mbeere North, maendeleo yaliyofanywa pale kila mtu anayaona.
Nini imefanyika Mbeere North?
Barabara zimetengenezwa, hata zingine watu wa upinzani wana complain barabara ziko, matinga yamewekwa pale na barabara zimeanzishwa na hazijafanywa. Lakini sasa ni heri nusu shwari ama kukosa.
Kwa hivyo matinga yapo lakini hayafanyi kazi ile ambayo inafaa kufanyika.
Aya maji no, nasema ni vile
So tuseme matinga yako tu pale kumzubaisha mwananchi wa Mbeere.
na wewe ndio unayosema hivyo. Matinga yako na anafanya kazi.
Wewe ndio umesema.
Wewe nisikilize vizuri, usiseme, usiniweke maneno kwa mdomo.
Ndio.
Nakwambia matinga yako na yanafanya barabara. Including barabara ambayo inapita nyumbani kwa JB Muturi. Mtu ambaye amekuwa kwa serikali miaka 30 na hakuna jambo amefanyia wale watu wa Mbeere. Shida ya Mbeere ya maji hajaweza kusuluhisha. Watu wa Mbeere wamekuwa akilia mambo ya maji na Seven Forks iko hapo, na Kalonzo alichukua maji akapelekea watu wao huko upande wa kwao. Lakini serikali ya William Ruto ndio sasa imechukua maji ikaanza kurudisha upande wa Mbeere, upande wa Mavuria. Sasa hilo wangepata lini kama wangekuwa kwa hii serikali? So ndio nasema aje pale katika uchaguzi wa Mbeere North, watu wanaofaidika kwa huu uchaguzi ni watu wa Mbeere North, kwa sababu wameona huyu anachoweza kufanya, huyu hawezi kufanya, na hata mwenye hajafanya anapeana tu hadithi za kutoa rais, kutoa governor. Hilo linasaidia nini mwananchi? So wale watu wanapimana nguvu. Na niseme kwamba watu wa pale mlimani wanajielewa sana. Na kuna vita ya Mount Kenya East na Mount Kenya West, na tusidanganyane. Na hiyo vita imekuwa na watu wa Mount Kenya East wamekasirika sana na Rigathi Gachagua kupiga mtoto wao, wanamuita soprano, matusi ingine ambayo haifai. Sasa yeye kama anasimama kuwa rais Rigathi Gachagua ana haja na hizi kura za Mount Kenya East wakati wanatusi mtoto wao? Hilo ni swali tunafaa tujiulize.
Tuko bado, nataka tusalie tu katika Mbeere, tusitoka nje ya Mbeere.
Mbeere iko kwa mlima, Mbeere iko kwa mlima.
Tupo katika by election za Mbeere pale vile.
Ndio.
So tell me, umesema kwamba ni ubabe kati ya serikali na upinzani.
Ndio. Ndio.
So hivi kwa mfano, serikali wakipoteza kiti cha Mbeere itakuwa inamaanisha nini? Na upinzani pia vile vile pia wakipoteza hiki kiti cha Mbeere itakuwa inamaanisha kitu gani?
Ndio. Kuna kitu inaitwa litmus test na ndio hii inafanyika.
Ndio.
Lakini nimesema hii uchaguzi ya Mbeere North haiko na absolute picha ya kuonesha 2027 kwa sababu ya hili. Kwanza ukumbuke politics is about perception. Mtu ambaye atachukua hicho kiti cha Mbeere North kwa kusema ukweli ataonekana ndiye mwenye ubabe katika mlima. Kweli kweli si kweli?
Ndio.
So nimekujibu hilo swali kwa kuwa serikali ikishinda itaonekana serikali ina usemi katika mlima. Haya mambo mengine ya huyu anayejiita King of Mlima, Rigathi Gachagua, na ni vibaya sana kushinda ukikumbusha watu mimi ni king ya mlima. Uhuru Kenyatta amekuwa king ya mlima na hatujai kumsikia hata siku moja akikumbusha watu. Wewe unakumbusha watu kwani unajishuku? Eh?
Okay.
So ni vizuri kama hao viongozi wa upinzani wanakuja kuitisha viti ambao hata siwaoni. Wengine wako na mabriefcase political party kama JB Muturi hana mjumbe hata mmoja. Aliye naye kwa sasa hivi ni seneta wa Embu ambaye hata yuko kwake ana support serikali. So wengine ukiangalia Martha Karua, mtu ambaye kura hata 3,000 kwake hawezi pata. Mtu ambaye kama Kalonzo kwake sasa hii anahangaika huku. Barabara ya Tseikuru sasa hii ndio serikali inaweka. Miaka yoyote kuwa kwa uchaguzi hajaweka barabara huko. Mtu kama Matiang'i, Matiang'i ni mzuri sana lakini hana chama chake. Akienda kuongea na wale sababu yeye ni deputy, hana usemi absolute ya kuhusu anavyotaka kuhusu kile chama chake. So ninavyosema ni kwamba katika mlima watu wa mlima wanajielewa, na vita personal za watu wanaopigana na William Ruto kama Gachagua ama kina Kindiki, no, si Kindiki, kama huyu wa Meru anaitwa Mithika Linturi ama kina JB, sababu walifutwa kazi. Watu wa mlima hawatakubali hilo. Wakati huu watu wa mlima wanataka kuchagua mtu ambaye anaweza kuangaletea maendeleo. Tukiangalia the track record, ni vizuri watu wakati Kenya mzima, wakati tunachagua mtu tuangalie track record. Track record ya Gachagua ni gani? Ufisadi pale Nyeri, ufisadi hapa kwa Mathira, na ufisadi wakati amekuwa kwa serikali. Sasa Rigathi Gachagua anakuja kusema, by the way, mimi ningepea Rigathi Gachagua free advice. Kama anataka kuchaguliwa katika urais, ajipackage vizuri kama rais. Mambo ya matusi, kutukana watu, kutukana viongozi. Hakuna mtu hajatukana hiyo serikali yote. Alianzana na Uhuru, akaiba hata mpaka mbuzi zake, ametukana Ruto, amemtukana mpaka kila siku. Mpaka jana juzi wamekuja wanamuita Kamutu.
Unajua maneno ambayo unazungumza, unajua maneno ambao kwa hivi sasa unavyozungumza, sijui ufisadi wapi na kadhalika, ni maneno ambayo hatuwezi kubainisha.
Unajua ni kweli.
Unajua ni maneno ambayo kwa hivi sasa hata nikuuliza Bosco nipatie evidence right now, huweze kunipatia evidence ya maneno ambayo unayazungumza.
Hata kama sina evidence, the guy is legally impeached.
Ushaona? Is it you do have so hata kama una sasa, mbona unazungumza maneno ambayo huna evidence nayo?
Kwa hivyo hawezi simama mahali popote. Kweli si kweli? Impeachment hukuona pia wewe?
No, tuko katika ufisadi ambao umezungumza kuhusiana na ufisadi pale vile.
Alifukuzwa impeachment kwa nini? Juu ya ufisadi, na tuliona bunge.
So wewe kuna problem ya Rigathi Gachagua kwenda kukampenia na Newton Karish.
Sina shida, it's a free world. Shida hata niko nayo na Rigathi Gachagua ni kusema watu wasikanyange Mbeere North.
Do you have a problem with that?
Mtu kama mimi ni wa kutoka Manyatta. Unaniambia nisiende Mbeere North aje na niko na watu wetu huko. Wewe mwenyewe Mwashumbe ungekuwa unakura Mbeere North, huwezi enda kupiga kura. Mambo ya kusema atachunga kura na kusema ati vijana wasiende mle, unajaribu kuleta hiyo ni kugombanisha vita.
Alisema hivi, alisema watu wasikanyage Mbeere North ambao ni Wambere wapiga kura, wapiga kura wa Mbeere, ama alisema kusikuwe na to export votes zikuje Mbeere.
Kwani ni kwake? Anasema watu wasikanyange Mbeere, kwani ni kwake? Wageni. Hakusema jina kuexport, alisema watu wasije wageni. Kwani ni kwake? Anasema watu wasije pale Mbeere North.
Wewe mwenyewe unataka mtu maybe atoke nje aende apige kura Mbeere ambao si wa Mbeere.
Katiba kama ako na kura Mbeere, aende apige Mbeere. Kama nikuulize, nikupe mfano, kama wewe ulifanya kazi kwa district office ama kwa lands na ulichukulia kura pale na hujakuwa ukiishi huko na sasa ni wakati wa kupiga kura, unamwambia huyo mtu asije pale.
That is okay. That is okay. Ndio. That is very okay.
That's very.
Kama uko na kura ya Mbeere North, it's very okay kwenda kuvote pale vile.
Gachagua ni nani aambie Wakenya wasiende mahali pengine, wasiende mahali pengine na wengine mahali pengine wasiende? Hiyo ni, those are the drums of war, violence.
Okay.
Hizo ni vita anaitana.
39 minutes zimekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Hili ni Gumzo 47, ni kuhusiana Mbeere na Malava. Inawaka moto by the way, mpaka unaanza kuona Jasper katika studio pale vile. Sijui mkazi kutoka upande wa Mbeere, najua kwa hivi sasa maybe unanisikiliza, sijui maoni yako ni gani kupitia katika line zetu za simu ambao ni 0793047047 ama 0783047047 pale vile. Hususan leo nataka sana kusikia kutoka upande wa Mbeere North na nisikie kutoka upande pia wa Malava pale vile. Standby, maanake pia nitakuwa nampigia pia mheshimiwa pia Ayub Savula ambao kwa hivi sasa yeye anampigia debe mgombea kutoka mgombea ambaye anapeperusha bendera ya UDA Mheshimiwa David Ndakwa pale vile. But in the meantime nisikie kutoka kwa wakazi wa Mbeere. Hello, good morning.
Very good.
Hello, habari ya asubuhi. Hello.
Baada ya Radio 47.
Hapa ndipo tunaongea na nani?
Naongea na Mr. Matere.
Mr. Matere, uko Mbeere?
Yes.
Hauko Mbeere ama vipi? Tusikie kutoka upande wa Mbeere. Je, ni vipi anayozungumzia Bosco unakubaliana nayo ama maoni yako ni gani? 0793047047 ama 0783047047. Good morning Radio 47. Hello. Hello. Kama uko Mbeere achilia simu. Kama uko upande wa Mbeere North pale vile achilia simu. Hello, good morning.
Radio 47.
Hapa ndipo unaongea na nani?
Anaitwa King Kaka ama Derek kutoka pale Mbeere North kutoka Kanyuambora.
Uko Mbeere North Kanyambura pale vile.
Ndio.
Maoni yako ni gani baba kutoka Kanyambura?
Yes, sasa huku Newton Karish sioni akiwa sababu last month tulisikia hospitali ya enye walikuwa tulikuwa tunasema hospitali ya Embu level 5 hakuna dawa, lakini walichoma dawa za around 7 million.
Okay, nani alichoma?
Hospitali budget ya shule ya nini ya hospitali ilichoma dawa zikiwa expired.
O two expired.
7 million.
Okay, so unasema nini?
Nasema kama hiyo mswada ikupelekwa kwa mbunge ya kaunti ishughulikiwe, mbona hakuna dawa lakini kunapatikana dawa expired, watu wanaenda huko wanakufa bila dawa, wengine wanapelekwa hospitali za majirani hapa. Huyo hapaswi, hatawezana.
Okay. Huyo ni nani?
Kabisa, hatawezana.
Okay. Maoni yake pale vile na story pia kuhusiana pia na dawa. Ni story ambalo tutalifuata.
Umeconfirm?
Tulia tulia Bosco. Tulia tuchukue simu. Hello, good morning. Radio 47.
Eldoret hatuwapati.
Hello. Hello.
Eldoret hatuwapati.
Okay. Usikie kutokana na Mbeere North pale vile. Hello, good morning. Hello.
Halo?
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana Mwashumbe.
Naongea na nani baba?
Unaongea na Job akiwa huku Siakago.
Huko upande wa Siakago pale vile.
Ground huku ni Karish tosha.
Okay.
Kwa nini? Muulize kwa nini?
Bosco.
Kwa nini?
Hello, good morning Radio 47. Hello. Hello. Hajaketi vizuri, hayuko tayari pale vile. Hajaketi vizuri, hayuko tayari. Acha nichukue simu nyingine tena nisikie maoni kutoka upande wa Mbeere North. Hello, good morning.
Morning to you.
Habari ya asubuhi.
Habari nzuri.
Naongea na nani?
Huyu naitwa Daniel Mulemi, kijana wa Mbonda Bonda kutoka Chicago.
Kutoka Siakago. Siakago kuko namna gani upande wa Siakago hapo?
Chicago tuko salama.
Ehe.
Huku tuko upande wa serikali kwa sababu our MP was promoted akapewa kiti cha CS.
Ndio. Okay.
Sasa
Hii tukitoka kiti kutoka kwa serikali kiti kinaenda.
Amezama pale vile.
Nani ameshasema?
Maoni ni tofauti kutoka upande wa Mbeere North pale vile. That's why you can see it's a big competition upande wangu.
Karish ni mmoja tu, chukua simu nyingine.
Ehe.
Karish ni mmoja peke yake.
Kwa hivyo Bosco ni wazi fika.
Nakwambia mambo ya ground. Nakwambia nikitoka hapa naenda hiyo ground kuona. Na nitakupea ujumbe, nitakupigia simu nikueleze. Pale watalamba chini.
Bosco.
Mimi nakueleza.
Hey, Bosco. Unasema hauna mtu unayemsupport, lakini maneno yako yanaonyesha wazi ni nani ambaye unamsupport.
Lakini si nakupea ukweli. Karish sina shida naye. Mimi sina shida na Karish.
Okay, hello, good morning. Habari ya asubuhi. Hello, huyo pia simpati. Huyo pia hapatikani pale vile. Wacha kidogo pia nimweke pia mheshimiwa pia Ayub Savula pia nisikie kwa hivi sasa Malava kuko namna gani. Maana tumesikia kuhusiana na Mbeere pale vile.
Sawa kabisa.
Waje pia nisikie pia Malava kuko namna gani. Upande wa Malava pia kuko namna gani mheshimiwa?
Mbeere North bado wanapiga. Naona.
Time bado tuko nayo. Bado time tuko nayo pale vile. Nataka sasa nimtafute pia mheshimiwa pia Savula, Ayub Savula. Tusikie pia kuko namna gani upande wa Malava. Malava kuko vipi? Ayub Savula ni DAP Kenya, lakini anayemsupport kwa hivi sasa ni UDA. Pigie baki ndio hii.
Irene, bwana nipeleka mbio. Kuna haja.
Mbona mheshimiwa hapatikani tena? Nataka nimpate mheshimiwa Ayub Savula pale vile. Acha nimpigie kupitia katika line 8. Line mingi.
Hello.
Hello mheshimiwa.
Aha.
Hello mheshimiwa.
Habari Mwashumbe.
Fiti sana.
Niambie.
Kwani uko katika campaign mheshimiwa, ama uko wapi hapo?
Niko campaign lakini nimesonga kando. Si tumeanza campaign saa 12.
Na saa 12 uko upande gani mheshimiwa?
Niko hapa Malava.
Malava pia kumewaka moto sana mheshimiwa. Kwani hiki kinyang'anyiro ni cha nini kimewaka moto hivi Malava mheshimiwa?
Hakuna kitu imewaka moto. Sisi ndio tuna moto. Tumesukuma opposition imetoroka.
Okay.
Hata hawako ground leo. Jana hawakuonekana, leo hawakuonekana.
Ndio.
Wameenda kwa mtandao kuomba pesa ya M-Pesa.
Okay. Mheshimiwa, kile kitu ambacho ningependa kukuuliza wewe, nadhani ni uko katika DAP Kenya.
Mimi niko DAP Kenya.
Uko katika DAP Kenya, lakini kwa hivi sasa unayemsupport ni Mheshimiwa David Ndakwa ambaye ni wa UDA.
Kabisa.
Kwani umehama?
Hapana, serikali, mimi ni deputy governor pia, na katiba inasema county government na national government lazima zifanye kazi pamoja, kwa sababu county hii ODM ndio ilitoa governor, deputy governor akatolewa na DAP, na tuna mkataba tufanye si mimi na ODM tufanye kazi pamoja.
Ndio.
So tukiwa serikali to have a united county tuta support candidate mmoja, kwa sababu ODM hawakutoa candidate, DAP ndi UDA ndi na candidate.
Ndio.
So mimi nita support hiyo. Upande wa upinzani huko siwezi support kwa sababu mimi niko serikali. I'm in the government, I'm in the county government.
Okay.
Yeah, sasa nitaanza kupiga kelele ya upinzani kwa nini na mimi niko serikali? Mimi nikienda mahali nasema ECD jengwe hapa, hospitali jengwe hapa, tufanye, mimi niko kwa serikali.
Kwa hivyo Okay.
Sisi sifanya siasa ya upinzani.
Okay, kwa hivi
Na tuna makubaliano ODM na DAP. Kakamega County tuna serikali moja ya ODM na DAP.
Okay, maybe huoni maybe uende ikakuweka katika pale pabaya maybe na chama chako cha DAP Kenya, maanake pia wao wako na mgombea, wana expect maybe wewe kama mwanachama wa DAP Kenya maybe usupport huyo mgombea.
Hapana, sisi tulipush candidate wa serikali kwa sababu sisi ni serikali.
Siasa ya upinzani mimi siwezi cheza siasa ya upinzani nikiwa kwa serikali. Hiyo na tuna agreement tuliandikishana na tumedeposit na Register of Political Society.
Okay.
Register of Political Parties. Yes, iko clear that we are working together. Na katiba inasema national and county government will work together. So I'm bound to support candidate wa serikali.
Because I know maybe because 2027 bado pia utakuwa maybe unagombea kiti fulani ama bado maybe utakuwa unagombea kama deputy governor wa Kakamega County.
Yes.
So does it mean you will shift katika upande wa serikali ama bado utabakia katika DAP Kenya?
Mimi siasa ya 2027 nitaongea 2027 kwa sababu kila election nashindanga kwa different party.
Ndio.
In 2013 nilishinda MP Lugari kwa chama cha UDF.
Ndio.
2013 nikashinda kwa 2017 nikarudi kwa chama cha ANC. 2022 nimeshinda nikiwa DAP. So mi chama is not an issue kwangu.
Okay.
Nashindanga kwa kila chama different different.
Alright.
Kabisa.
Hivi ni siasa, ni by election ya kuonyeshana ubabe, ni nani ambao ni mzito zaidi katika eneo la magharibi mwa Kenya, ama ni by election ya maendeleo?
Hii ni by election ya watu wa Malava, si ubabe wa siasa 2027. Sasa hii sisi wote tu concentrate tuhakikishe kwamba serikali imeshinda Malava, alafu turudi kwa ofisi zetu tuendelee kufanyia watu kazi kama mimi deputy governor na governor na yeye wajumbe wafanye kazi yao.
Manake
Alafu election ni 2027.
alright. Manake mheshimiwa, mtu atajiuliza, okay, kama ni watu wa Malava basi simngewachia tu watu wa Malava waamue. Mbona unakuta kwamba serikali iko ground, upinzani uko ground, mbona inakuwa ni hivyo?
Unajua nini? Kakamega ina has 12 sub counties. Na Malava is part of the sub counties. So mimi have a right to be in Malava kwa sababu mimi ni deputy governor wa county mzima.
Ndio. Okay.
Yeah, si mimi si mjumbe kama mjumbe maybe Lugari ama mjumbe maybe Butere. Mimi ni mtu ya kaunti mzima, so I'm doing my work.
Alright.
Yeah.
Mheshimiwa, maybe mkishindwa katika hiki kiti maybe itakuwa inamaanisha kitu gani mheshimiwa?
Sisi hatuwezi shindwa, sijai shindwa. Penye naenda kila wakati lazima ni ushindi. Mimi ni mtoto wa pasta, huwa naangalia mbali na maombi naweka mbele. Na nilibatizwa River Jordan penye Yesu Kristo alibatizwa. So kila kitu itaenda nywee. UDA tutashinda.
Asante sana mheshimiwa, rejea katika kampeni maanake nakusikia uko busy pale vile. Thank you very much for your time.
Asante sana Mwashumbe. God bless.
Asante sana mavipi, bila shaka nikiongea naye kupitia katika line ya simu pale vile Mheshimiwa Ayub Savula, kila mtu anajipiga kifua, lakini siku ya tarehe 27 ndio tutajua mbivu na mbichi kuko namna gani. Mheshimiwa Ruku yuko ground, Mheshimiwa Cecily Mbarire yuko ground, lakini hapo jana tumemwona Deputy President pia ameingia Mbeere North pale vile. Ni kumaanisha ni kuongezea nguvu kazi ama ilikuwa ni nini? Je, kulikuwa na umuhimu ya Deputy President kuingia pale ground?
Kabla hata nikujibu hilo, kuna kijana wa boda umeongea naye hapo, amekwambia vizuri.
Ndio.
Ruku ni kijana yao na amewafanyia kazi wakati alikuwa mjumbe na amepewa kiti ya waziri na hawezi ruhusu ile kiti iende.
Okay.
Anamaanisha hivi, watu wa Mbeere wana shida nyingi sana na zimekuwa zikiwakumba kwa miaka mingi. Kuna viongozi hapo Lenny Kivuti na JB wamekuwa viongozi miaka karibu 30 na hakuna vitu wamefanyia wale watu.
Ndio.
So kusema hawawezi kubali kutoka kwa serikali. Hao wanaowavuruta watu wa Mbeere North wawatoe kwa serikali wenye wako kwa sasa, wawapeleke upinzani, wanawapeleka wawaletee nini? So wale watu hawatakubali lile jambo. Jambo la pili ningetaka kukubaliana na vile unavyosema, watu viongozi wamekuja wengi pale Mbeere North. Tumeona naibu wa rais, tumeona Gachagua, tumeona wale wengine wote viongozi wa kisiasa. Pale ni kila mtu mguu ni ponya apiganie mtu wake. Na tungesema vizuri kwamba, na ndivyo nilikuwa nimekueleza, mtu kama Rigathi Gachagua anayeongoza wale watu ni vizuri kama anataka kiti cha urais ajipackage kama rais, kuja kudanganya watu wa Mbeere North live on TV ati Wamuthende is not a registered member of voter in Mbeere. Unawaambia watu nini? Ni uongo ulio unaonekana wazi. So rais mtu ambaye anataka kuchaguliwa kiti cha urais awache uongo. Jambo la pili, kama anataka kuwa na uongozi wa mlima awache hasira, awache matusi, afanye siasa kama ndugu yake Kalonzo. Kwa mfano, Kalonzo ni mtu very politically mature. Jambo linavyofanyika katika kisiasa si lazima utusi mwenzako.
Your point is home.
Point is home.
Okay, now to my point.
There's a point I'm going with that point.
Ndio.
Nataka kusema kama Mbeere North kutakuwa na amani, ni viongozi wawe na tolerance, viongozi wawe na nidhamu katika zile siasa zao.
Na tumefurahi sana kwa siku ambazo zimepita, siku mbili tatu, watu pale Mbeere North wamekuwa werevu na wameona hata viongozi wanaoleta vita hawatawaruhusu. Na ndivyo ninasema kwamba Mbeere North wanapoendelea katika mambo ambayo wanataka yafanyiwe, ni vizuri waulize hata wao viongozi wanakuja kuitisha kura, awe ni serikali ama ni akina Gachagua. Unashinda mkisema mnataka kubadilisha, mnataka kufanya, mnataka kutumia Gen Z. Rigathi Gachagua anataka kutumia Gen Z. Plan gani yako nayo ya unemployment ya hawa vijana? Hayo ni mambo ambayo tungekuwa tukiongea kuhusu pale Mbeere North, si kuongea one term, two term. Hiyo itawasaidia watu wa Mbeere North. Watu wa Mbeere North wako na shida na wanachohitaji ni maendeleo. Whether italetwa na nani ama si nani ni muhimu. Lakini pia wanapopiga kura wapime tu na darubini mzuri, sababu ukiangalia mtu track record yake, kama track record yake ni matusi, wizi na mambo kama yale, haiwezi msaidia. Na ukiangalia vizuri, mimi ninasema vizuri kwamba hawa viongozi ambao wamekuwa wamechaguliwa pale Mbeere North previously, tumeona vile walivyofanya. Kija mtu kama Waziri Ruku, 2 years peke yake amepeana bursaries, na nimekwambia shida ya Mbeere North, sababu hawana mambo ya kulima, hawana mvua, hawana jambo lingine, lao ni masomo.
Narejea pale pale.
Yes.
Kuingia kwake Deputy President hapo jana, Mheshimiwa Kithure Kindiki, na kusema kwamba sasa nimefika Mbeere North pale vile, ni kumaanisha kwamba ni nguvu kazi zaidi imeongezeka, ni kumaanisha kwamba maybe kulikuwa kuko na ulegevu fulani, ama ilikuwa inamaanisha kitu gani?
Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Wakati wa kufanya kampeni, kila mtu anafanyia kampeni mtu wake.
Ndio.
Umesema kuhusu Kindiki, hujasema kuhusu Rigathi Gachagua na a whole battalion ya 20 people walikuja on Sunday na Saturday. So wewe ukiona wao wamekuwa wengi, pia wewe unaongeza nguvu yako. So kila mtu apimane. May the best team win.
Okay.
That's my policy. So kusema Rigathi, hata hujaona, labda hata rais anakuja kesho.
Ndio.
So kila mtu apiganie candidate wake na aeleze atakavyofanyia watu wa Mbeere. Lakini mambo ya matusi one term two term haitasaidia watu wa Mbeere. So kusema DP Kithure Kindiki amekuja kwa nini? Kwa sababu nimekwambia kuna ubabe kati yake na Rigathi Gachagua. Sasa hapo ndio tutaprove nani ndume.
Asante sana, thank you very much Bosco kwa wakati wako and all the best katika upande wa Mbeere pale vile, na kwa candidate wako ambao unampigia debe.
Ndio. Sina kura pale.
Hauna kura?
Yeah.
Hauna kura upande wa Mbeere pale vile.
Mimi ni wa Manyatta.
Okay, asante sana, thank you for your time sir.
Yeah. Asante sana Mwashumbe. Nashukuru sana.